Baada ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kumalizika na kumpata kiongozi wa chama hicho, yani mwenyekiti wa chama hicho Bwana Tundu Lissu pamoja na makamu wake Bwana Heche na viongozi wengine, swali ni moja tu, Watanzania wanajiuliza, yuko wapi Mbowe? Yuko wapi Mbowe ndilo swali ambalo liko mtaani, wakikumbuka kampeni zilizokuwa zinaendelea wakati wa mchakato wa uchaguzi wa chama hicho, kwamba Mbowe na kundi lake ni moja kati ya makundi ya watu wa vyama vya upinzani hapa nchini ambao ni wambata na Chama cha Mapinduzi. Shutuma hizo zilikuwa zikielekezwa kwa Mbowe mara kadhaa kutoka kwa wapinzani wa kundi lake. Na sasa ndio maana inazalishwa ama linazaliwa swali hili, yuko wapi Mbowe? Je, amejiunga na CCM kisirisiri lakini hasemi mpaka sasa? Na ndio maana hajaonekana kusema chochote tangu uchaguzi ufanyike na kumpata Bwana Tundu Lissu? Swali hilo kila mmoja nadhani anajiuliza kwa namna yake, wengine wakijiuliza kwa upana wake, yuko wapi Mbowe? Na mimi nakuuliza mtazamaji, yuko wapi Mbowe? Je, amejiunga na Chama cha Mapinduzi? Na endapo atajiunga na Chama cha Mapinduzi, atakuwa kiongozi wa kwanza kujiunga na Chama cha Mapinduzi baada ya uchaguzi kushindikana ama kupata cheo alichokuwa nacho kwa namna moja ama nyingine, ama alichokuwa na kihitaji? La hasha, hatakuwa kiongozi wa kwanza kutoka upinzani ama kutoka CCM kwenda kujiunga na vyama vingine. Tukumbuke Bwana marehemu Edward Lowassa pia baada ya kugombea uongozi wa Chama cha Mapinduzi hasa katika nafasi ya urais ama kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kushindikana ndani ya Chama cha Mapinduzi, alihamia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kugombea nafasi huko. Wakati huo huo, Bwana Dr. Wilbrod Slaa naye aliondoka ndani ya Chadema, lakini alitangaza kwamba anastaafu siasa, lakini baadaye akapewa ubalozi na Bwana John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tano. Si huyo tu, bali pia yupo Frederick Sumaye ambaye pia alikuwa waziri mkuu wa nchi ya Tanzania kutoka Chama cha Mapinduzi na kwenda Chadema na hatimaye kurejea tena CCM katika masuala mazima ya demokrasia katika nchi yetu. Lakini sikutoi nje ya njia. Swali ni moja huku mtaani, yuko wapi Mbowe? Je, kajiunga na CCM ama bado yuko Chadema? Ni kiongozi mkubwa ambaye amekuwa na maarufu katika nchi yetu ya Tanzania katika anga la siasa za upinzani. Yuko wapi Mbowe? Je, ni haki ya Watanzania kuhoji na kutaka kujua kwamba yuko wapi Bwana Freeman Aikaeli Mbowe baada ya kushindwa katika nafasi ya wenyekiti wa chama hicho ambao ameitumikia zaidi ya miaka 20 na kuangushwa na mwanasheria nguli huyu Bwana Tundu Antipas Lissu. Na ieleweke kwamba vijana wengi wa Chadema tumaini lao limebakia kwa wanasheria wa nchi ya Tanzania katika kuendeleza harakati zao. Je, yuko wapi Mbowe? Kajiunga na CCM ama bado yuko Chadema? Swali hili nadhani jibu lake analo Bwana Freeman Aikaeli Mbowe, na anaweza kujitokeza kusema kwamba yuko wapi, bado yuko Chadema ama yuko CCM. Ni swali ambalo liko mtaani, nami nimekuletea mtazamaji ili pia sauti hii na taarifa hii imfikie, ama swali hili limfikie Bwana Freeman Aikaeli Mbowe. Swali ni moja tu, yuko wapi Mbowe?